Familia moja katika kijiji cha Ekainjiri, kaunti ya Meru, imefanikiwa kuandaa mazishi ya jamaa yao ambaye maiti yake ilikaa kwenye hifadhi ya maiti kwa muda wa miaka 6 kufuatia mzozo wa ardhi uliopo. Aidha, maiti ilizidi kukaa kutokana na gharama ya juu ya huduma za kuhifadhi maiti. Noel Munguti na taarifa hiyo.
Ingawa mazishi huleta huzuni na kilio kwa familia hii ya mwenda zake Samuel Mutie, ni afueni kwani mwili wake ulikuwa umelazwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Meru tangu mwaka wa 2013 kusubiria kuamuliwa kwa kesi ya mgogoro wa shamba lake, ndiposa mwili wa mwenda zake kuzikwa. Gharama ya hospitali ilipanda hadi takriban milioni 1.5, huku kesi ya mvutano wa shamba lake kati ya mnunuzi na familia ya mwenda zake ikiendelea kusikizwa kwenye mahakama ya Meru. Kesi hiyo iliamuliwa mwezi jana, huku uhaba wa pesa ukipelekea familia hii kuuza kipande cha shamba na kufanya michango kadha ili kukidhi gharama hiyo.
Kwa sababu sisi tukakuwa hatuna pesa na tukaanza kuambia hata watu watusaidie, lakini nao watu wakasema hawana pesa.
Chini tukafanya hiyo mchango tena, tukawaonea transport wakaenda, na hata kula mnaona hata vile wako na watoto. Sisi tunasikia huruma mingi sana kwa hii jamii inateseka bure.
Inakisiwa kuwa jirani mmoja alitokea kusema kuwa alikuwa ameuziwa shamba hili na marehemu Mutie kabla ya kifo chake, ila kwa familia yake hakuna aliyekuwa na taarifa hiyo. Uamuzi wa kesi hii katika mahakama ya Meru umechukua miaka 6, lakini sasa ni matayarisho ya kumlaza mwenda zake kwenye mapumziko ya milele, jambo wanalolifurahikia wenyeji.
Kwani mtu akiwa maskini hawezi saidika, amanyang'anywa vitu vyake kwa nini? Sisi tuna hiyo uchungu kama majirani, kwa sababu tunaona kama mtu hana kitu, hata kitu chake atachukuliwa, kitachukuliwa na kiende.
Swali kuu likisalia vile familia hii itarejea kwa hali yao ya maisha ya awali baada ya kuuza kipande kikubwa cha ardhi ili kukimu gharama ya hospitali. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.